You're not Steve Rogers.
You're right. I'm not. Wait for it.
Since when were they red?
You want me? Come and get me!
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, na leo tunaingia moja kwa moja katika ku breakdown trailer mpya kabisa ya movie ya Captain America 4 aka Captain America Brave New World ambayo inatoka mnamo mwaka 2025 tarehe 14 mwezi wa pili. Na kiuhalisia trailer yetu hii ilikuwa na maswali mengi kuliko majibu. Na sini ya kwanza kabisa inatupeleka katika maongezi hapa kati ya Isaiah Bradley ambaye ni Captain America wa zamani pamoja na Sam Wilson ambaye ndio Captain America wa sasa. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza hapa ni kitu gani hasa ambacho kilichomfanya Isaiah Bradley kutaka kumuua rais wa Marekani wa sasa aka Thunderbolt Ross. Na tunaona hapa Sam Wilson aka Falcon alikuwa anamuuliza hapa Isaiah Bradley, je, kuna issue yote imetokea katika kichwa chake au anakumbuka issue yote ile iliyompelekea kutaka kumuua rais wa Marekani? Na hapa ndo tunapata vibe sasa kutoka katika ile movie ya Captain America za Winter Soldier. Yani nakumbuka sasa Winter Soldier alikuwa anafanya mauaji bila kujua yani. Kwa kuna watu ambao walikuwa na program Winter Soldier kufanya mauaji. Kwa hapo swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, ni nani ambaye alikuwa na program hiki kichwa cha Isaiah Bradley kutoka kufanya mauaji ya Thunderbolt Ross? Na kwa mbali sasa katika sini fulani hivi wakati Isaiah Bradley pamoja na watu wengine wakifanya conference ndani ya White House, kwa mbali tuliona mkono wa kijani, na bila shaka sasa mkono wa kijani utakuwa ni mkono wa The Leader. Na kwa washikaji ambao wanaojua vizuri ulimwengu wa MCU au waliocheki movie Incredible Hulk iliyotoka mnamo mwaka 2008, tunaikumbuka karakta moja hivi ya mchizi mmoja mwanasayansi alikuwa akiitwa Samuel Stern. Na nakumbuka Samuel Stern sasa baadaye akaja kuwa The Leader. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza sasa, je, The Leader katika movie yetu hii alikuwa na mpango gani hasa? Na baadaye kabisa tunaona scene hapa ambayo Isaiah Bradley alikuwa na mpango wa kumuua rais wa Marekani, na baadaye kabisa tunakuja kuona scene ambayo Isaiah Bradley alikuwa amekamatwa na maafisa wa serikali ya Marekani. Kwa inavyoonekana sasa, kipindi ambacho Isaiah Bradley alikuwa na mpango wa kumuua rais, akili yake ilikuwa imetekwa. Umeona? Ila baadaye sasa, baada ya kutoka nje, akili ilikuwa imerudi, ila kwa bahati mbaya sasa alikuwa hajui kitu gani ambacho kinaendelea. Na hadi sasa hatujui sasa, je, akili ya Isaiah Bradley ilichezewa kipindi ambacho alipokuwa jela pande za Urusi au ilichezewa aliporudi nchini Marekani? Kumbuka sasa katika kihistoria ndani ya MCU, Isaiah Bradley alifungwa jela na taifa la Marekani kwa muda wa miaka 30. Na swali linakuja sasa, je, akili yake ilichezewa alipokuwa jela ndani ya taifa la Marekani au akili yake ilichezewa sasa na The Leader? Kwa sababu inavyoonekana sasa katika movie yetu ya Captain America 4, The Leader anaweza kawa adui mkuu katika hii movie yetu. Na baadaye kuna scene tunaona hapa sasa Isaiah Bradley anamuonya Sam Wilson aka Captain America kuwa da, yani kitu ambacho kinaendelea yani ni kitu fulani cha hatari kinoma yani. Kwa hiyo sasa issue yoyote ile au maamuzi yoyote yale ambayo Sam Wilson aka Captain America ana mpango wa kuyafanya, basi ni kuwa makini. Na baadaye katika scene tunagundua kitu kimoja sasa, yani katika mauaji ambayo Isaiah Bradley alikuwa na mpango kuyafanya hakuwa peke yake. Yani kuna watu watano tofauti ambao walikuwa na mpango wa kumuua rais wa Marekani. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, ni nani ambaye yuko nyuma za mipango yote hii ya kumuua rais wa Marekani? Na tunaona hapa kuna karakta mpya hii inaitwa Shira Haas aka Sabra. Na hii character ni character fulani hivi ambayo ilikuwa na uhusiano na taifa la Israeli, ila sasa Marvel sasa ili kuepuka vitu fulani wakaamua kuibadilisha. Kwa sasa hivi sasa story yake ni kwamba sasa huyu Shira Haas aka Sabra atakuwa ni character huyu ambaye kipindi fulani alikuwa member wa kikundi cha Black Widow. Na kwa sasa inavyoonekana sasa inaonekana yani ni kama bodyguard wa karibu sana wa rais wa Marekani. Ila kuijua vizuri kabisa hii character inabidi tusubiri movie yetu ikitoka mwakani mwaka 2025.
Na baadaye tunaona hapa kulikuwa kuna msuguano yani kati ya Sam Wilson aka Captain America pamoja na rais wa sasa wa Marekani aka Thaddeus Ross. Na inavyoonekana sasa Thaddeus Ross alikuwa muamini kabisa Sam Wilson kama Captain America, na alikuwa anamsisitizia hapa kwamba yani Sam Wilson sio Steve Rogers. Umeona mpaka hapo. Kwa inavyoonekana sasa heshima ya Sam Wilson kama Captain America ndani ya jeshi la Marekani na vile vile pia ndani ya taifa la Marekani ni ndogo sana yani. Na sababu kubwa ni kwamba yani Sam Wilson sio super soldier na Steve Rogers alikuwa ni super soldier. Kwa katika movie yetu sasa itaeleza jinsi gani sasa Sam Wilson kwa Captain America atapata heshima yake kama Captain America ndani ya taifa la Marekani. Na hii ndio sababu kubwa sasa, yani kwa sababu Sam Wilson sio super soldier, katika movie yetu inavyoonekana sasa ile suti yake ya Captain America itakuwa imetengenezwa kwa kutumia madini haya ya vibranium. Na vile vile pia inavyoonekana ni tunapata hinti za hapa na pale kuhusu madini fulani hivi yanayoitwa adamantium. Kwa hatujui sasa suti yake hii ina mchanganyiko gani wa vibranium pamoja na adamantium. Na washikaji ambao wanafuatilia vizuri ulimwengu wa MCU au ulimwengu wa X-Men, ama madini ya adamantium sasa madini ambayo yanapatikana katika mwili wa Wolverine. Na vile vile pia katika movie yetu inapoonekana ni kutokea msuguano wakati ya nchi na nchi kuhusu ya madini ya adamantium. Nakumbuka sasa katika movie yetu ya MCU madini ya adamantium yanavyoonekana yani yanapatikana katika ule mkono wa Celestial ambao upo ndani ya Indian Ocean. Kwa inavyoonekana kutokea misuguano ya vita ya hapa na pale yani kati ya mataifa kuhusu ya madini ya adamantium. Na vile vile pia inavyoonekana yani player mkubwa kabisa katika hivi vita yani vya nchi na nchi itakuwa Marekani pamoja na Japani. Kwa nini Japani? Kwa sababu kihistoria ndani ya ulimwengu wa X-Men na vile pia ndani ya ulimwengu wa MCU, taifa la Japani ndio taifa la kwanza kabisa ambalo lilikuwa linajua matumizi mazuri ya adamantium. Na vile vile pia yani ule mwili wa Wolverine yani ulitengenezwa na wanasayansi fulani kutoka Japani yani. Yani ndio watu wa kwanza kabisa ambao walifanya utafiti wa kisayansi wa kuunganisha mwili wa binadamu pamoja na material ya adamantium. Na vile vile pia inavyoonekana sasa hii suti mpya kabisa Sam Wilson kwa Captain America ilikuwa inamwezesha Sam Wilson au Captain America kusafiri katika spidi kubwa zaidi kuliko spidi ya sauti, ambapo kisayansi sasa tunaita supersonic. Umeona mpaka hapo? Na inavyoonekana vile vile yani kiumbe chochote kile ambacho kinasafiri katika spidi ya supersonic kinapotua katika uso wa dunia, basi mara nyingi kunakuwa kuna sonic blast yani. Yani sonic blast inamaanisha yani yule mtu anakuwa anatua, ila baada ya dakika kadhaa au sekunde chache baadaye yani kuna wimbi fulani hivi kama bomu fulani hivi la sauti yani. Na bomu la sauti sasa litakuwa na uwezo wa kuyumbisha watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kama tulivyoona katika hii scene yani. Na kama hujaelewa nini maana ya supersonic au nini maana sonic blast au bomu la kisonic, sio issue kubwa sana yani. Ila washikaji ambao wamesoma physics wanaweza kunielewa vizuri. Na vile vile pia inapoonekana ingawa kutoka kuna michafuko yani kati ya nchi na nchi, mifarakano kati ya nchi na nchi kama tulivyoona hapa kati ya Marekani pamoja na Japani, ile inavyoonekana ni kuna mtu ambaye yuko nyuma ya michafuko yote hii. Na inavyoonekana mtu ambaye yuko nyuma si mwingine ni the leader yani. Yani the leader ndio yuko nyuma katika michafuko yote hii tunaiona hapa. Na vile vile pia kuna maplayer hapa na pale kama tumeona hapa Sidewinder huyu mchizi ambaye kama nilivyosema mwanzo kabisa katika trailer iliyopita, Sidewinder ni kiongozi wa taasisi moja hivi inayoitwa Serpent Society. Mwana wa jamaa kazi yao kubwa kabisa yani ni kama mercenary, yani kama askari wa kukodi ambao vile vile wanahusika katika michafuko hapa na pale au katika uhalifu hapa na pale. Kwa hatujui sasa wa jamaa yani wameajiriwa na nani? Je, wameajiriwa na the leader kufanya michafuko ya hapa na pale? Hicho kitu hatuwezi kujua kwa sasa yani. Na sababu kubwa kabisa ambayo inatuaminisha kwamba the leader yuko nyuma ya michafuko yote hii, kwa sababu kuna sini tumeona hapa the leader alimpigia simu Captain America na akamsisitizia hapa yani Captain America kufikiria yani who is playing who, yani nani anamchezea nani. Kwa inaonekana sasa the leader ndo anacheza karata zote hizi. Na vile vile pia kuna scene tuliona hapa kuna kama maabara fulani hivi, na bila shaka hii maabara itakuwa inamilikiwa na ujamaa anaitwa the leader. Na vile vile pia inavyoonekana sasa ni maabara fulani ambayo maybe the leader alimkamata Isaiah Bradley na kuanza kumchezea akili. Ile hicho kitu bado hatukijui yani. Inabidi tusubiri movie ikitoka mwakani mwaka 2025 na kupata majibu ya haya maswali yote.
Na vile vile pia tunaona kuna scene hapa ya misiba. Kwa hadi sasa tujui ni mtu gani ambaye kafariki katika movie yetu. Kwa inavyoonekana maybe anaweza kuwa mtu mkubwa sana katika movie yetu ambaye atafariki katika hii movie. Ila bila shaka sidhani yani kama atakuwa ni rais wa Marekani Thaddeus Ross, kwa sababu inavyoonekana sasa baada ya movie ya Captain America, muona Captain America 4 aka Brave New World, tutapata movie nyingine sasa inaitwa Thunderbolt mwezi wa 5 mwakani mwaka 2025. Na tunavyojua sasa hii movie yani ya Thunderbolt lazima itakuwa na uhusiano na movie ya Captain America 4, kwa sababu tunaamini kitu kimoja kwamba movie zote za MCU zinakuwa na uhusiano. Na kuna scene hapa tumeona ni iko imeandikwa ukutani hapa, Reset Ross, Reset America. Kwa hiyo inamaanisha kitu kimoja, yani mtu ambaye kaandika hapa alikuwa na mpango sasa wa kumuua rais wa Marekani anaitwa Ross, na vile vile anaamini kitu kimoja, kama akimuua rais wa Marekani, kwa hiyo kuna uwezekano mmoja wa kusawazisha maisha ya Marekani. Unaona mpaka hapo, kwa hatujui sasa ni mtu gani huyu ambaye yuko nyuma ya haya maandishi ambayo tunayaona hapa. Kwa inavyoonekana huyu mtu ambaye yuko nyuma katika haya maandishi anamchukia sana rais wa Marekani anaitwa Ross. Yaani kuna kitu ambacho kamfanyia huyu mtu. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, kama huyu mtu ni the leader, je, rais wa Marekani huyu Thaddeus Ross alimfanyia kitu gani hasa kibaya the leader? Na vile vile tunaona kuna scene hapa Captain America kwa Sam Wilson akiwa pamoja na Falcon wanakamatwa na taifa la Marekani. Kwa inavyoonekana katika movie yetu kutokea mifarakano kati ya rais wa Marekani wa sasa pamoja na Captain America wa sasa. Je, ni issue gani hiyo? Na vile vile pia kuna scene tumeona hapa huyu rais wa Marekani Thaddeus Ross anabadilika hapa na kuwa Red Hulk. Unaona kiuhalisia asilimia kubwa ya watu walikuwa hawajui kama Hulk anaweza kuwa mwekundu. Na tunaona hapa mmoja wa wafanyakazi wa nchi ya Marekani ndani ya White House anashangaa, yani tangu lini hawa Hulk wakawa wekundu, kwa sababu kashazoea sasa ma Hulk wote ambao tumewaona ni ma Hulk wa rangi ya kijani. Na baadaye kabisa tunaona scene hapa ambayo Captain America aka Sam Wilson akipambana na rais wa Marekani hapa Thaddeus Ross aka Red Hulk. Na mpambano ni mpambano fulani ambao unaonesha sasa jinsi gani Sam Wilson aka Captain America amekomaa kuwa Captain America. Umeona ni kuanzia mpambano, kuanzia jinsi gani anavyoshika hii ngao na vile vile jinsi gani anavyotumia mabawa ambayo yametengenezwa kwa madini ya vibranium au mchanganyiko wa madini ya vibranium pamoja na madini ya adamantium. So kwa ujumla naweza kusema yani trailer ilikuwa iko vizuri, ila kiuhalisia yani bado kuna maswali mengi kuliko majibu. Na kwa breakdown zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, stay tuned.